Naam, karibu sana mwana michezo, tuzungumze yale ya kimichezo na burudani. Langu jina naitwa Kaisedo Abongo Derrick David Kahimba. Mimi niko hapo kwa ajili ya kukupasha na kukuhabarisha mambo mbalimbali ya kimichezo na burudani. Kama hujasubscribe, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Na ripoti kutokea hapa katika mitaa ya Kaburi Moja stesheni, lengo na madhumuni yangu niweze kukupasha na kukujuze kile kinachokuwa kikihusiana na michezo na burudani. Mimi niko na Bigi wa Azam FC, mwenezi mwenye Azam yake.
Niambie Sure, fresh kabisa.
Heri lakini mwanangu, kitambo eh?
Ni kweli kitambo, ila tunamshukuru Mungu akuchi kuna kucha kama hivi tunaona tukiwa hai, jambo la heri.
Pole sana lakini kwa matokeo
Matokeo ya Arusha.
Ligi Kuu Tanzania Bara.
Yes, ni kweli sio matokeo ambayo tulikuwa tunatarajia na ambayo tulikuwa tunahitaji.
Bora sare kuliko kupoteza kabisa.
Kwa msimu huu mimi nadhani sidhani kama kutakuwa na matokeo yote bora kwa Azam FC zaidi ya ushindi. Yaani mimi ukiniambia bora sare kwa msimu huu, kwa sababu madhara ya sare tayari nishaona msimu uliopita. Kwa hiyo kwangu mimi sare pia sio bora. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi sare kufungwa kwangu kwa msimu huu sio bora. Mimi kwangu ni bora ushindi tu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo tulipata sare, ila kwa sababu ndo tushaipata, huna budi kuikubali kwa sababu ushafanyaje? Ushaipata. Lakini sio kwangu mimi sio kwamba sare ni bora. Kwa hiyo tuangalie mechi ambayo inafuata mbele hapo. Tunamvaa TRA anakuja complex, tutajua tunaishi naye vipi, maisha yaweze kuendelea, tuweze kuwa na raha washabiki wa
Nimeona booster zimeanza kufanya mazoezi ndugu yangu.
Tuna turbo za hatari, tuna wamba kweli kweli ambao walikuwa bado hawajaanza kutrain na timu na watu na wale ambao tayari wameshaanza kuonekana moto wao wa namna gani. Nadhani bara lake li watu wameliona. Unapomzungumzia Hassan Mubiru sasa hivi watu wanajua shughuli yake ni ya mtindo gani. Ukimzungumzia Henock Moria ndio huyo, hiyo ndio mashine kabisa. Huyo ndo anaitwa X more than factor.
Unasema?
X more than factor. Huyo ni Henock Moria. X more than factor. Huyo ndo Henock Moria.
Kwani kuna watu wana X factor?
Eh?
Kuna watu wana X factor.
Asi kuna wazaji wana kuna ma X factor. Ma X factor washakuwa wengi mjini hapa. Sasa huyu Henock Moria ni X more than factor. Huyo ndo Henock Moria, mashine ya kazi. Kwa hiyo nadhani kila mtu afeje amemuona. Akina Jibril Sila, akina Kipre Junior sio watu wa kuwajadili, yaani hakuna haja ya maneno mengi. Nadhani tayari kila mtu anajua shughuli yao. Kwa hiyo hatujaanza vizuri, lakini naamini kwamba kuanzia pale kwa namna ambavyo nimeiona timu inacheza, nadhani yajayo yanafurahisha.
Bwana, nianzie huku bwana. Milio ilikuwa mingi ndugu yangu. Kila mmoja akawa anaposti jambo lake. Tunamhitaji X Factor, X Factor, X Factor. Watu wakaamua hawakuishia hapo. Wakawaambia mashabiki yao wakifanya jambo hili basi X Factor atashuka kwenye mitaa yao.
Ufike wakati viongozi wa Simba, yani kila mtu ambaye ana mamlaka pale Simba, manake Simba tena mamlaka rafiki yangu imekuwa ni kama utawala wa Kambale, kila mtu ana madevu hapo Msimbazi. Kwa hiyo ufike wakati sasa wale viongozi wa Simba
Mbona uheshimu Simba kama?
Wewe huoni kama pale kuna utawala wa Kambale? Kila mtu anaongea na kila mtu anajua kusema. Press inaitishwa huku, press inaitishwa kule. Kila mtu nakwambia na mamlaka ndani ya hiyo timu. Hakuna kiongozi mmoja ambaye kusema yes huyu akisema hii ndio final say, haipo. Kila mtu anajua kuongea vile ambavyo anajua kuongea. Kwa hiyo ufike wakati wawaonee huruma mashabiki wa timu yao. Yaani wanawadhulumu katika kiwango ambacho inafikia stage hadi sisi mashabiki wa timu zingine tunajua kabisa wale jamaa pale wanaonewa. Umeelewa? Yaani Sisi tunaona.
Na nyie mnajua. Lakini bosi hakuwa na dhamira mbaya.
Simba sio mara moja, sio mara mbili wamewahi kutapeliwa hela viingilio.
Twende kwenye ajenda.
Hakuna cha ajenda. Wamewahi kutapeliwa, hawajatapeliwa?
Walitapeliwa wapi?
Hawajawahi kuingizwa, hawajawahi kuingia kwenye mechi, mechi hazijachezwa, fujo zimekuja kutokea mwisho wa siku, mtu hajarudishiwa kiingilio chake. Haijawahi kutokea.
Walipewa dhamana hiyo kwenda kuangalia mechi na
Mechi gani inayofuata Lembo alienda kuangalia mechi gani? Hebu acheni uongo. Zilisemwa tu stori za midomoni kwamba tukienda kwa, lakini mwisho wa siku ikawaje? Watu hawakulipa tena kiingilio, watu hawakulalamika, hatukuona. Hebu acheni uongo bwana. Sasa hiyo inatokea kwa mtindo kama huo, au sio bwana? Mwisho wa picha sasa inakuja kutokea hii sasa ya X Factor. Wanaambiwa tena waongeze fedha kwenda kumnunua mchezaji. Yaani mzabuni aongeze tena hela nyingine, washabiki waongeze tena hela nyingine kwenye hela ya jezi. Mwisho yani kuna namna ambavyo watu wakiwa na trick tofauti tofauti za kuwadhulumu wale jamaa ni rahisi sana, wanawapa hii. Wanachezea, mwisho wa siku wanaanguka chini, wanakula wanachezea kitu. Basi milio tu sasa hivi unasikia? Bie, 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 5,000 yako, 5,000 yako. 5,000 yako kitu gani mpwangu? Watu washachukua hela, watu wanaishi. Umeelewa? Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanawatreat vibaya washabiki wa hii timu. Waangalie namna ya kuwaonea huruma ndugu zetu wale. Watawaua. Watawaua. Maanake hali yao sasa hivi ngumu.
Kwa lugha ya Kizungu wanasema wana suffocate. Yaani kila kitu wanahangaika, hawajui washike sehemu gani saa hizi. Mchezaji wanayemtaka hawampati.
Lakini nyinyi mlikuwa mnaingia joto kipindi hicho.
Eh?
Mlikuwa mnaingia joto.
Nani?
Nyie.
Azam.
Eh.
Joto la nini?
Si lao walivyokuwa wanamtaka X-Factor.
Nenda kwenye peji ya mwenezi ya kwangu mimi. Afu kaangalie kama kuna ubaridi wote ambao ulikuwa unaingiwa. Ila tu nilikuwa natumia peji yangu kuwapa taarifa baadhi ya mashabiki wenzangu wa Azam ambao eza wapo nje ya Dar es Salaam au labda ufuatiliaji wao bado ni mdogo kidogo, sababu hata mimi mwenyewe nimewahi kuishi hayo maisha. Nimeshawahi kuwa kijijini huko na shabiki ya Azam, afu mambo yanaendelea mjini huko sijaelewi. Kwa hiyo kuna muda unaumwa na hii inakuwaje? Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa natumia peji yangu kidogo kuwapa relief washabiki wa Azam FC wenzangu. Kwa hiyo yani binafsi na kila mtu alikuwa anajua situation kwamba yule hawezi kuondoka. Bosi amecomment kwenye peji yangu mimi. Kwenye peji ya nani? Mwenezi ameenda bosi ndio amekuja kucomment pale. Umeelewa si? Watu wanasema kwamba Fei anaondoka anaondoka. Fei kaja pale, anakuja amini bosi kaja pale, kaja kujibu comment ya mshikaji mmoja, anacheka. Maana yake ni kitu ambacho hakitokaa kiwezekane. Bosi yule ambaye mkataba wa Fei wakati unaelekea mwisho, watu wakati wanampango na wanampiga na mpambo, wanaenda huku, anaenda huku. Mwisho wa siku akaandika neno moja tu. Is here to stay. Akaenda wapi? Aliondoka Fei. Ndio bosi huyo alikuja kucheka kwenye peji yangu mimi. Hata bado tu siamini katika mazingira kama haya. Eti kisa anaongea nani sijui anaongea mchambuzi gani, kuna mchambuzi amekaa huko anaongea. Kisa kuna mtu wachambuzi gani ndugu yangu? Hawa kusema hapo wakishapewa shilingi 5,000 na posti vitu ambavyo mtu ambaye kwa matakwa yake. Kuna muda unabidi uangalie. Ndio maana kuna muda kwa mfano wachambuzi mimi ndo nawasikitikia kweli kweli. Waandishi wanania unasikitika kabisa. Yaani unaondoa na kuiua credibility yako kwa jamii ambayo ilikuwa inakuamini kwa kujua kwamba yes, huyu mshikaji akiposti kitu huwa kuna kinaenda. Kuna mwanangu mmoja aliwahi kuongea neno moja, yani yeye taarifa zake za usajili ili aweze kuziamini basi azione kwenye peji ya Maulidi kwa Kitenge. Yani ile kwenye Kitenge sijui nini pale. Akiona yule bwana kaposti, huyu ndugu yangu yeye yupo tayari hata kuweka milioni milioni, akiwa anaamini kile kilichoandikwa pale ndio sahihi. Huyo mtu aliyemsema hakuna juzi kati tu akaongea kwamba bwana yupo karibu kujiunga. Umeelewa? Sasa hivi anasogelea sogelea. Amejiunga. Amesogelea.
Ulikuwa unamaanisha nini wakati kipindi unaposti ukasema ya kwamba huyu ndiye rais wa vilabu ambaye alienda kuhangaika kote, lakini alipotua kwenye ardhi ya Azam FC alishindwa kufanya hivyo?
Nilikuwa namaanisha engineer ndio uhalisia huo. Engineer Hersi Hakuna sehemu ambayo engineer amefaulu kwenye nchi hii, yani kwenye soka la nchi hii amepiga kila, yani sehemu nyingi anapiga.
Aenda kule kachukua mchezaji.
Sehemu nyingi, wewe mfuatilie tu, mfuatilie tu. Yani sehemu nyingi engineer anafanyaje? Anapiga. Umeelewa? Zile sehemu ambazo anapiga unakuta huku akienda amemchukua mchezaji huyu, akienda huku amemchukua mchezaji huyu, akienda huku akiamba surprise kweli watu wana surprise, yani wanakuwa surprise. Yani kuna namna ambavyo wanawavuruga vuruga watu. Ila sema leo shinda ndio sehemu hii kwa tajiri Yusko. Hapo ndugu yangu kagonga mwamba. Hapo kwanza kanyang'anywa mchezaji wake. Umeelewa eh? Kwa hiyo mtoto alisema yuko tayari kwenda kufanya kazi ya uvuvi kuliko kucheza mpira tena. Unafikiri akitaka kwenda kuvua kwenye boti gani? Sijui umeelewa? Kwa maana kwanza alinyang'anywa, alileta ubishi lakini akanyang'anywa. Hilo la kwanza. Pili, wakaja kusema wanataka wasema ukipigwa shavu la kulia wewe rudishia la kushoto, au sio? Kwa alipopigwa la kulia akasema nataka kurudisha la kushoto, akasema tufanyeje? Tukanyang'anya Prince Dube. Watu wakamwambia Dube amesaini mkataba mpya. Ukitaka toa hela. Basi kweli akija kuuliza Prince akasema kweli bwana mimi nishakula kishika uchumba. Nishakuwa mke wa mtu saa hizi. Kwa hiyo hapa cha kufanya wapeni tu hela wale watu. Wakamwambia basi aleteni tonge, si tuacheni mchezaji. Sijui umeelewa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo anachezea knockout nyingi sana anapokuja kwenye upande wetu. Nadhani kama unavyoona akikaa kwenye majukwaa anasema kuna mchezaji anatusumbua sumbua. Wewe acha tu akaendelee kusumbua, mwenye fedha ataendelea kusumbua. Mchezaji mmoja winga yetu moja ambaye katika wachezaji ambao wamefanya vizuri msimu uliopita. Huyo mchezaji yani mpaka mimi nilikuwa nikimsifia, nikimposti. Kuna watu ambao ni mashabiki, umeelewa si, wanakuwa kwamba ndo mara ya mwisho unamuaga huyo, ndo anaondoka. Si, unajua yani unapewa maneno kwamba ndo msifie kwa mara ya mwisho, ila mpaka sasa hivi naongea na wewe amesaini mkataba mpya na Azam, Azam FC msimu ujao. Sijui, kwa hiyo kuna namna ambavyo kwenye swala msuli wa fedha, msuli wa fedha kwenye nchi hii, ndugu yangu kule Mbanda kutingishiki.
Tafuta sehemu nyingine. Wafate Watengelo kila siku anawajambisha kila siku. Kila siku nakwambia anafanya anavyotaka yeye. Wale na mimi nakuhakikishia katika kitu ambacho mimi leo naweza nikakuthibitishia leo. Mimi nakwambia Deriki, maneno yangu haya sijui kama nitakuendelea kuwa hai au nitakuwa nimekufa. Ila nakuhakikishia Mungu akimjalia uzima Jeruti, akimjalia uhai Jeruti, kuna siku Jeruti atakuja kuwa mdhamini wa jezi wa Simba Sports Club, I mean wa Yanga, Dar es Salaam Yanga Afrika. Nisikilize mimi nakwambia. Kuna siku Jeruti atakuja kuwa mdhabuni wa jezi wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwa jinsi anawachezea anavyotaka yeye engineer wale. Yaani anavyotaka yeye anafanya anavyotaka yeye. Umeelewa sijui? Wakiambiwa kiongozi huyu na wao ndio huyo huyo. Huyu sio kiongozi wewe. Yaani kuna namna pamoja wale wanashika vichwa pamoja bwa. Umeelewa sijui? Wanashika kwa wanagonga bwa. Wenyewe wastuki. Haki ya Mungu mtihani kweli kweli. Kazi wanayo. Umeelewa? Kwa hiyo anawagonganisha mavichwa.
Anawafanyaje?
Kwani hujawahi kuona ile mtu anashika kichwa kuna kwa bu. Lazima muwenge kidogo eh.
Nani wanafanya hivyo?
Engineer anavyowafanya Simba bu. Ni mtihani kwa kweli, kazi wanayo. Ila ndio hivyo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanajikuta wanapata tabu kila sehemu. Wakienda kwa viongozi wao wanawazingua. Wakitoka nje, na kuna mtu mmoja ndo mtaalamu wa kusoma alama za nyakati na kusoma mchezo.
Nani?
Ali Shabani. Umeelewa si? Yeye ndo mtaalamu wa kusoma alama za nyakati. Wanasoma wanajua hapa katika hili tufanye hivi tu. Hivi kweli nikuulize Deriki, katika hali ya kawaida mchezaji ulimtangaza kwamba umemsainisha. Sawa eh? Mchezaji mkaambiwa amerudi kwenye timu yake. Mkakubaliana na timu yake. Mchezaji mumemsafirisha kwa nauli yenu. Ametoka zake tena Morocco anarudi Tanzania. Amefika airport mmemlipia tena nani nauli tena aende Zanzibar. Mfanya naye mazoezi ya jioni. Amekuja kula chakula cha jioni cha shefu wenu aliyopika. Asubuhi anakuja kutangaza upande wapi?
Eh?
Yani shughuli yangu ishe.
Kama
Haiweze. Timu ile kamaliza juu ya Azam ile.
timu ipi hiyo?
Eh?
Ipi hiyo?
Si hiyo wanagonganishwa vichwa.
Wanapiga vichwa?
Wanagonganishwa vichwa wakamaliza juu ya Azam FC msimu huu.
Yaani kiufupi unataka kusema Simba Sports Club akimaliza katika nafasi
Juu ya Azam FC. Juu ya Azam FC. Yaani hata kama Ondo atakuwa anamaliza namba 1, basi tu sisi tukae kwenye sifuri kabla hujaanza kuhesabu. Sijui umeelewa?
Na yeye akiwa bingwa?
Nani?
Yeah.
Akiwa nani?
Akiwa bingwa.
Ah, wewe itakuwa sio ligi. Yaani ligi ya bingwa ile. Ah, wewe sema astaghfirullah wewe.
Nauliza mara.
Wewe. Hapana, hapana. Kwa sababu hiyo sehemu unasema wewe.
Watu wana Libasege, watu wana Anicet Oura.
Nani?
Watu wana Elie Mpanzu Kibisawala, watu wana Ibrahim Doumbia.
Alafu Ibrahim nani?
Hapo ndo
Wewe umemtaja nani hapo? Doumbia. Mchezaji anasifiwa akigongesha posti. Ana hatari, anakaa kwenye nafasi. Hayo kakafanyaje? Wewe hujaona amekula nguzo? Ndugu yangu. Steka asifiwe kugongesha nguzo. Steka aweke kwenye kamba. Si leo huyo ndo steka, sio kugongesha nguzo. Anakaa kwenye nafasi, endelee kukaa kwenye nafasi watu wanafunga magoli. Alafu tuone kama nyinyi mtachukua kombe kwa steka wenu kukaa kwenye nafasi. Sijui umeelewa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ndugu zetu hali yao mbaya. Yaani huo ndio ukweli. Yaani na hiyo iko wazi. Hali yao mbaya na wahurumia sana. Hamna siku ambayo nile, yani maneno, hamna maneno yaliyowahi kuniumiza. Yaani katika watu ambao wamewahi kuongea maneno ambayo yameniumiza sana. Ilikuwa mwaka jana. Yes, mwaka jana Kisugu kuna maneno fulani aliongea kuhusu Azam yaliniuma. Wakati yeye ndio timu yake alieleweki ikicheza na Yanga. Lakini alikuja kupigilia msumari wa moto kabisa Ahmed Ally.
Semaje?
Anasema Azam FC wanataka kuhama ligi na waame kwa sababu wao ndo wanaongoza kumpa pointi 6 nani? Yanga Afrika. Yaani kabla hawajacheza naye Yanga na uhakika pointi 6. Unafikiria jamani, hivi maneno hayo yanayosemwa ya kweli ya uongo? Hivi katika mtu ambaye anaongoza kwenda payu payu kwa Yanga nani? Chuku chuku na Dela tu huyo anamfuatilia Azam Yanga Afrika. Nani kama sio Simba Sports Club? Katika timu ambayo ina uhakika wa kuchukua pointi 3. Katika timu ambayo wana uhakika wa kuchukua pointi 3 Yanga, kuna timu tofauti na Simba. Simba amemkabidhi Yanga makombe zaidi ya mara 3 au msimu mitatu mfululizo. Simba anatoa yeye makombe. Ngao ya sana toka kuchukua juzi ya ngapi na maana anachukua mikono mwa Simba? Sio ya pili ile. Msimu juzi, amini msimu jana na msimu huu. Mara ngapi?
Ile ya nne.
Ile ya 4. Umeona sasa, kumbe mimi nilikuwa nimepunguza. Nenda kwenye ligi kuu. Hajacheza mechi hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, akaambiwa mechi anayeshinda ndio bingwa. Simba akafanywa nini? Hajapasuka. Afu bado anakuja anakuambia Azamu ndio eti Ahmed Ally anakuambia Azamu ndio tawi la Yanga.
Wakati sisi hakuna hata msimu ambao mwahi kwenda Yanga ikaonekana kwamba sisi ametupiga nje ndani, haijawahi kutokea. Na kwenye makombe kutufunga Azam nje ndani.
Yanga
Wewe lini unakumbuka mara mwisho nitaji?
nyumbani na ugenini.
Yani tumekufa nje ndani lini? Tukifa huku huku sare, akipasuka huku tunampasua huku hivyo.
Ile ya Mayele na
Msimu jana kama sio Azam FC, msimu jana kama sio Azam FC, pia Yanga alikuwa anakusanya makombe yote nchi yote alikuwa anabeba. Na wewe engineer anavyotaka sifa, akichukua makombe yote anakupiga nayo picha. Anakaa nayo tena kwenye picha. Kila mtu aone kwamba jamani booster ndio hii. Wakiwa kwenye mikutano mikuu mpaka watoto waliochukua makombe ya sisimizi wanawaita. Sijui umeelewa? Wewe hujaona kwenye mkutano mkuu ule watu wamechukua mpaka chini ya miaka 20, chini ya miaka 6, wote wameitwa wakaonekana pale kwamba amechukua wamefanikiwa na makombe. Ila Azam ndio inamstopisha yule. Yaani katika mtu ambaye mipango yake inafia kwa Azam FC ni engineer. Ila kama sio Azam FC kwenye nchi hii kuwa mkombozi wa mpira wa Tanzania dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Yanga alikuwa anadominate mpira wa nchi kama Bayern Munich kule nani? Kule Ujerumani. Alikuwa anabeba kila kitu. Under 20 sisi msimu wa jana ndio tumempasua Yanga kwenye finali. 2-1 pale Azam Complex. Ila angechukua kombe lile bila kumtoa sisi Yanga Mwanza, manake zile finals zilikuwa kimkakati, unabidi mtu utumie akili. Kwenye nchi hii ukiwa mgeni wa mpira utakuwa uelewi, ila kama unaujua mpira wa nchi hii unajua kwamba kuna namna, kuna michezo ilikuwa inatengenezwa. Nusu finali ya Simba imeenda kupigwa Arusha, dambo la Simba. Nusu finali ya Yanga imeenda kupigwa Mwanza, dambo la Yanga. Hatujamtoa damboni kwake kule. Sisi tumewapasua kule ametoka. Yule Yanga angepita pale tu alikuwa anachukua kombe hili tena. Maana huyu Simba singeweza kumzuia na wala singeweza kumnyima kombe lile. Ila sisi ndio tumeenda kumkwamisha. Sisi kwa hiyo kuna namna ambavyo hawa ndugu zetu hawa sasa hivi hali yao ni dhofu hali, hawaelewi hili wala lile.
Kuna mechi ya TRA.
Yeah.
Zinakuja mechi nyingine kama tatu hivi nne Za Azam FC.
Za timu gani?
Mechi ya tano
Tuna TRA, tuna Pamba. Alafu tuna Geita.
Zipo kama kutoka Geita nakuja mechi nyingine mnakutana na Simba.
Mechi zinazokuja nyingi mpaka zitimie 30.
Zikifika tano tu. Zikifika mechi ya tano kutokea sasa, baadaye ya kesho mnakutana na mnyama Simba.
Yeah.
Kasali tayari yule pale.
Ndio tunamtaka sasa hivi hapo wakati mafaili yamevurugika. Mamake. Yaani hivi hivi alivyo hivi.
Kasali tayari umemuona.
CPU ipo kwake, sijui RAM ipo kwake, kila kitu hakieleweki. Tunaenda kupasua vibaya mno wale. Wasubiri, mimi nakwambia, nisikilize mimi nakwambia. Wale hapa hapa walipokuwa wamechanganyana hapa. Ni kweli sio mbali. Kumbe wewe umeliona kweli sio mbali kwa sababu ni mechi ya tano tu. Mechi ya tano. Mechi ya tano.
Hapa zimebaki nne inaisha TRA.
Tumeshacheza na polisi, tunakuja kucheza na TRA, tuna mechi na Pamba, tukitoka na Pamba kuna Geita, kuna Kagera Sugar.
Na Pamba inakuja
Tukirudi Dar es Salaam tu. Huyu hapa wewe. Utaona unataka kumfanya yule. Na Kasali si ndio yule?
hapo tarehe 9 mwezi wa 9.
Kasali si ndio yule?
Majeruhi.
Sio majeruhi, wanashonana. Kuna majeruhi na kushonana. Wale wanashonana. Yaani mbona kuna vita nje ndani kwa viongozi. Ile timu ndio imekoshaga la bagala. Ile wewe subiria mpwangu, nisikilize mimi nakwambia.
Tarehe 9 mnamfanyaje?
Tunawapasua vizuri kabisa.
Hadi diski.
Tunawapasua. Hard disk ipo kule, RAM ipo kule, CPU ipo huko. Wewe hata utasema hapo kuna kompyuta? Hamna kitu. Tunajipigia wale. Wala usina mashaka.
Hii mimi namaliza na hili bwana. Hii minong'ono ambayo imeanza kuwekwa kwao sasa. Vipi? Mashabiki wanaanza kusema huku fulani aondoke, fulani aondoke. Kimpira hii imekaje?
Ile sasa ndio inabidi ujue kwamba shutuma ambazo huwa tunapewa mashabiki wa Azam FC kwanza sio za kweli, alafu huwa washabiki wa timu hizi mbili ndio wanaziishi. Ila wakiwa wanaziishi wao huwa inakuwa sio story. Sijui umeelewa? Hivi ni nani asiyekuwa na akili timamu ambaye ukimuuliza jina lako nani akakutajia? Sawa eh? Ajui ambacho kinaendelea pale sasa hivi katika mazingira ya mashabiki wa Simba ambao wanajiita ma-influencer.
Nini kinaendelea?
Kwa sababu kila mtu kamwagika, kila mtu kuna bosi wake. Hasa kwa nini kila mtu kuna bosi wake? Yaani wewe jiulize kwa nini kila mtu kuna bosi wake? Na kwenye mabosi yao sasa ukitaka kujua kwenye mabosi yao sasa mwenyekiti ala na watu. Mwenyekiti ana nani? Mwenyekiti ana nani? Huyu akifanya presi anakaa na juisi.
Kwani wengi
Huyu akifanya presi basi nakwambia aishi kutaja jezi. Kwa hiyo unajua kabisa huu ni mchezo. Sijui umeelewa? Ila mwenyekiti wala hamtaji. Basi hata katokea mtu mmoja akasema mimi role model wangu tu basi nitakuwa nanyoa upala kama yeye, hakuna. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuna matatizo makubwa.
Mgongano umekuwa mkubwa.
Mkubwa.
Kwa hiyo akiendelea hivi tarehe 9
Wanakula nyingi. Mimi nakwambia tunawapasua za kutosha. Hasa walituzunguka sisi nani kule Pemba. Walituzunguka kwenye finali. Wakatufasia watoto, sasa sisi hatuwezi kukubali tena.
mechi ya kwanza Faisal anaikosa, mechi ya pili atakosa, atakosa mechi ya tatu. Tarehe 9 watakutana naye.
Hii mechi ya tatu namkosesha kwa sababu gani?
Mbona kama wewe?
Si ya kwanza, Si ya kwanza ile ambayo imepita.
Ya polisi.
Ya pili inaokuja Achezi.
TRA. Kwa nini? Ndio atachezi ndio, sawa. Ndio mechi mbili hizo. Ya tatu anakosa kwa sababu gani? Yaani mechi ya Pamba kwa nini akose?
Kwani kadi unaanza kuhesabia ipi? Ile ya kule au?
Kwani mechi si ya polisi tumecheza nayo tayari?
Ya kwanza hiyo.
Na mechi inayofuata TRA Alhamisi.
Ya pili.
Alafu mechi inayofuata Pamba ile ilikuwa straight red card. Kwa nini? Kwani straight red card unakosa mechi ngapi?
Tatu.
Kakwambia nani?
Kwa unakosa mbili.
Alafu wewe tuheshimiane wewe.
Nataka kukuuliza.
Tuheshimiane bwana. Njano mbili maana yake una miss game hii? Njano mbili. Una miss game hii? Straight red card una miss mechi hizi? Sasa hiyo mechi tatu umeitoa wapi? Mpango. Mechi na Pamba Fei atakuwepo. Mechi zinazofuata zote Faisal ataendelea kuwepo.
Yule X-Factor wao watamkuta uwanjani.
Shauri yao wenyewe. Wanatapeliwa waambie. Wanatapeliwa.
Alafu ile minong'ono ya elfu tano tano sasa hapo tuiweke.
Waambie yule mtu, kuna mtu mmoja, kuna mwamba mmoja naona yeye yupo kama yule mdudu mmoja anaitwa, wazungu wanamuita Hanbegia. Kwa Kiswahili tunamuita nani yule? Kuna mdudu mmoja hivi mbishi huyo. Huyo ndo kuna mwamba mmoja nimeona anadai elfu tano yake baba. Kila interview anataka elfu tano yake. Wampe kijana wa watu yule. Maana alichoahidiwa hakijatimia, akina Mnolela yote wametaka kina Mnolela haya. Akina Farahani Kiamu yote wanayokuwa wanataka wao. Wanawaaminisha kesho asubuhi tu. Sasa hivi anapiga picha. Maneno kibao. Mwisho wa siku dirisha limefungwa, mchezaji hajapatikana, watu wanadaiana fedha. Akina Mnolela sasa walivyokuwa wajanja, baada ya kuona watu wanadaiana fedha, wao wanajifanya kuomba msamaha huko. Jamani, taarifa ile kumbe kweli chanzo changu kilikuwa kipo sahihi. Sawa, kilikuwa kipo sahihi chanzo chako. Lakini huku kuna watu na hela zao wanadai, mnawaambiaje wale? Maana msala unajua usimwachie yule tu mzabuni, wasimwachie peke yake, mpaka wale wachambuzi wajue msala unawahusu, kwa sababu wao pia walikuwa wanawaaminisha watu kwamba iko kitu kinafanyaje kinaenda kutimia. Kwa hiyo msala sio yule bwana peke yake, waubebe wote kama walivyoubeba.
Shukrani sana.
Shukrani.
Chapesa.